Januari tarehe 7 mwaka 1975 huko Kigoma Vijijini alizaliwa kijana Mwigulu Lameck Nchemba. Kijana huyo mwenye nyota ya elimu mwaka 2006 aliweza kuhitimu shahada ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ujuzi wake katika masuala ya uchumi ulimpa nafasi katika kitengo cha sera za uchumi ndani ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Katika nyakati zisizotarajiwa mwaka 2010 Mwigulu Lameck Nchemba aliacha kazi ndani ya BOT na kujikita katika kugombea nafasi ya ubunge ndani ya jimbo la Iramba Magharibi. Akihudumu kama mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi, serikali iliongeza imani na kumwongeza majukumu ya kuwa naibu waziri katika Wizara ya Fedha nchini Tanzania. Mwaka 2015 Mwigulu Nchemba aliteuliwa kuwa waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Ilipofika mwaka 2016 serikali ilimhamishia katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Katika muhula wa pili wa serikali ya awamu ya tano, Mwigulu Nchemba alirudi katika Wizara ya Fedha, mara hii akiwa ni waziri mkuu katika wizara hiyo, tofauti na hapo mwanzo alipokuwa naibu. Alihudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa fedha kwa miaka 5 mpaka pale ilipotimu tarehe 13 Oktoba 2025 alipoteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tanzania.